Okay, so tunatumia vitu vingi sana day to day and some tunajiulizaga hivi hiki hapa ni cha nini, right? Maybe ile mistari ambayo inaonekana kwenye toothpaste like the red, blue and green. Some zina green peke yake, some zina red na blue. Sio kujiuliza what is it really for? Au lile tobo ambalo lipo kwenye kizibo cha peni. Well, today in Now You Know, tutaangalia baadhi ya vitu ambavyo tunavitumia every day bila kujua kazi yake haswa. Okay, so the first one, if you've ever used a pen before, which I hope you have, because why you here, umeshawahi kuona like tobo juu ya kizibo chake, hasa peni hizi za Bic of course na nyingine nyingi in different styles. So watu wengi wanadhani ni design tu, like it's just a design of a pen inafanana hivyo, lakini not quite. Watu wengine walisema hilo tobo lipo ili wino ugande haraka zaidi so that you could go out and buy a new pen. Lakini kazi yake haswa ni kuzuia mtu asifariki, right, kwa kukosa hewa in case anameza iko kizibo. In the house huenda kuna watoto na inatokea mara nyingi maybe she or he could take the pen na akimeze just for the curiosity kwa wale wanaokuwa na watoto wadogo sana au hata watoto wa size ya kati, but hey, I'm gonna put this in my mouth. So hicho kizibo hata kikienda down his or her throat hakitomfanya achoke akose hewa afariki, because kutakuwa kuna tobo la juu na la chini pia. Na si watoto tu, watu wengi sana wanapenda kutafuna vizibo vya peni in between writing, lakini pia wakiwa wanafikiria. Kwa hiyo kumeza kizibo cha peni sio jambo la kushangaza sana. Gazeti la The Independent lililopo UK liliandika kwamba watu takribani 100 kila mwaka Marekani wanakufa kwa sababu ya kukosa hewa as a result ya kumeza vizibo vya peni. So number 2, unakumbuka ule ufutio ambao ulikuwa unatumia kipindi uko shule? Upande mmoja ulikuwa red and the other one ulikuwa kama blue fulani. Unakumbuka kazi yake? I don't know. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba upande wa red, ule mwekundu ulikuwa unafuta penseli na wa blue ulikuwa unafuta wino. Personally, nilijaribu, it does not rub ink, so. Lakini kwa wachoraji maybe they knew this one earlier. Upande wa blue unatumika zaidi kufutia penseli kwenye karatasi ambazo ni ngumu, na upande mwekundu kwenye karatasi ambazo ni laini. So sio wino kama tulivyokuwa tunafahamu wengi wetu. And now you know. And let's see number 3. Shimo dogo ambalo lipo pembeni ya kufuli unalofungia geti lako. Yes, you. Have you ever seen this before? Au hujawahi kupay attention? So unaweza ukajiuliza, okay, tayari kuna sehemu ya kufuli, so why is this other hole here? Well, kama kufuli ni la nje, kwa mfano geti la nje kabisa, au hata geti la nje ya mlango wako, the hole ambayo iko pembeni ya sehemu ambayo unafungua na kufunga kufuli lako inapitisha maji outside of the kufuli. Kwa mfano mvua ikinyesha, maji yakiingia ndani ya kufuli through the other portals, hiyo sehemu ndogo ambayo ipo pembeni ya sehemu ya kufungulia kufuli inaruhusu maji yatoke ili kuzuia kutu kufuli lako lisiharibike. Na hii ni namna moja ambayo unaweza kugundua kufuli feki and original. Lakini pia kama a day kufuli lako likawa limekataa, linagoma kufunguka, unaweza ukaweka mafuta ya engine au kilainishi chochote kingine, sio maji, and the lock will open. So those are the three things ambazo tunazitumia every day, tunakutana nazo every day. We never really take attention to what they do. Kuna mengi zaidi ya hapo, and if you want to know, please tune in to Now You Know at Mwananchi Digital. I'm Lisa Grayson. Kitu gani kimekushangaza zaidi na kipi unachojua ambacho sijakitaja? Let me know on the comments down below. I will see you tomorrow.